La kwanza, timu ya soka ya Lipuli ya mkoani Iringa imeendeleza rekodi nzuri ya kutumia faida ya uwanja wa nyumbani baada ya kwenda sare ya mabao 2-2 dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro katika mchezo wa kirafiki uliopigwa kwenye uwanja wa Samora uliopo katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mchezo huo wa kutesti mitambo au kujipima nguvu kabla ya kuanza rasmi kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulitanguliwa na zoezi la kutambulisha wachezaji na jezi mpya za Lipuli FC kwa wapenzi na wanachama ambao walifurika kutazama timu yao. Lipuli FC ambayo imesheheni idadi kubwa ya wachezaji wenye umri mdogo ilianza mchezo huo kwa kasi ya moto nyikani, ingawa bahati haikuwa yao, kwani ilijikuta ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara mbili katika dakika 45 za awali. Ikijivunia kufundishwa na kocha mwenye uzoefu mkubwa Suleiman Matola ambaye aliwahi pia kuichezea Simba Sports Club, Lipuli FC kama inavyojulikana vizuri kama wana Paluhengo au Nalunoga Lweki ilikianza kipindi cha pili kwa umakini mkubwa na kufanikiwa kukomboa magoli yote mawili.
Kipindi cha pili tuweza kubadilika na hatimaye kuweza kupata nafasi na kuweza kusawazisha magoli ya nne. Mimi nasema mechi ya leo imetupa picha nzuri kabisa kabla kuanza na ligi katika mechi na Yanga, kwa sababu ukiangalia timu yetu bado mpya ndio tunaitengeneza. Nafikiri mechi ya leo imetupa picha nzuri jinsi gani kwenda kuanza mechi na Yanga. Kwa hivyo naambia wana Iringa turudie na imani kabisa kutokana na kikosi hichi. Makosa tumeona leo tuyarekebisha, kwa sasa tunafanya vizuri katika mechi inayokuja.
Mchezo ni mzuri kwa timu zote mbili, zimeweza kuonyesha mpira ambao timu zote, Mtibwa ilikuwa ikijaribu kutengeneza namna ya kujipanga kwa ajili ya msimu mpya, kadhalika Lipuli nao vile vile. Kwa hiyo tumeshuhudia timu zote zikicheza vizuri.
Lipuli FC itashuka dimbani jijini Dar es Salaam kuivaa Yanga Sports Club ambayo ndio mabingwa watetezi wa ligi hiyo. Mwanamchezo wako Clement Sanga, Channel 10, Iringa.